Gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. CHADEMA yamlilia Lowassa, yasema alikuwa mwanademokrasia. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe ametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Edward Lowassa, huku akimwelezea alikuwa kiongozi shupavu, mwanaharakati hodari na alikuwa mstari wa mbele kupigania mabadiliko ya kisiasa. Lowassa alifariki dunia jana Jumamosi tarehe 10 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Katika ujumbe wake alioutoa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo X zamani kama Twitter, Mbowe amesema Lowassa alikuwa kiongozi shupavu, mwanasiasa mahiri, mwanaharakati hodari na alikuwa mstari wa mbele katika kupigania mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi nchini. Alikuwa rafiki yangu na mshirika katika safari ya kuleta demokrasia ya kweli Tanzania. Alikuwa mtu mwenye hekima, busara, ujasiri, uzalendo, mtu mwenye huruma, upendo na msamaha kwa wote. Alikuwa mtu mwenye maono, mipango na mtekelezaji mzuri wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi. Kwa niaba ya CHADEMA na Watanzania wenzangu, napenda kutoa salamu zangu za dhati za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wapenda demokrasia wote kwa kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii siku hii ya leo, ikiwemo mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter. Nini mtazamo wako? Tuachie maoni yako. Hii ni Mapinduzi Media.